Naam, ni kapteni wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior baada ya kuthibitisha katika ukurasa wake wa Instagram kutoa utambulisho kwamba yeye ni mchezaji halali wa Simba. Nipo na mdau wa soka na mdau wa karibu sana na Mohamed Hussein Tshabalala mwanake sana. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, tunamshukuru Mungu. Lakini tunaona kwa ambalo limejitokeza. Mohamed Hussein Tshabalala mmoja kati ya wachezaji wakongwe sasa hivi ambao wameitumikia Simba Sports kwa muda mrefu kwa sasa hivi kuliko mchezaji mwingine yeyote ndani ya Simba Sports Club. Mmoja kati ya mchezaji ambaye ametumika kwenye mafanikio na pasipo na mafanikio ndani ya Simba. Hakuna mtu ambaye anakataa ubora wa Mohamed Hussein katika nchi hii. Sio kwenye ngazi ya timu ya taifa, sio kwenye timu ya Simba Sports Club. Hakuna timu au kiongozi wa mpira nchi hii ambaye anakataa uwezo wa Mohamed Hussein. Simba wameshindwa kumheshimu Mohamed Hussein. Tshabalala leo hii sio wa kudai malupulupu ndani ya Simba, sio wa kudai pesa zake ndani ya Simba. Viongozi wa Simba wameshindwa kumfanyia haki Mohamed Tshabalala. Leo hii Mohamed Hussein amechoshwa, ameona hii imezidi sasa. Kapteni wa timu leo hii watu wanashangaa imekuwaje Mohamed Hussein amefuta utambulisho ndani ya Simba. Na sio safari hii tu. Mohamed Hussein Zimbwe alitaka kuondoka toka msimu uliopita, lakini safari hii kaona inatosha. Viongozi wa Simba hawamthamini, hawaoni ule mchango na ule uthamani ambao ameletea faida timu ya Simba, hawauthamini viongozi wa Simba. Kila siku mimi nasema Simba shida yetu kubwa ni viongozi, sio wachezaji. Japokuwa wapo ambao wanapingana na mimi. Viongozi wa Simba ndio wanachangia kwa asilimia kubwa kwenye kuwadhoofisha wachezaji.
Ndio.
Viongozi wa Simba wanachangia kwa asilimia kubwa kushusha, wanakuambia ile mudi ya wachezaji hata uwanjani. Kwa hiyo kama mchezaji wewe haumpi posho, haumpi malupulupu yake, humpi mshahara wake kwa wakati, wewe unategemea atapambana vipi uwanjani?
Kwa hiyo inawezekana ikawa sababu ya kutokufanya vizuri kwa Simba, baadhi ya wachezaji.
Sio kufanya vizuri tu, hii ni safari. Mohamed Hussein, hii ni safari.
Kwamba anatimkia Young Africans kama ilivyokuwa tetesi nyingi ambazo zinasambaa mtandaoni.
Moja kati ya kitu ambacho Young Africans wamefanikiwa ni kuthamini wachezaji wao hasa wakiwa pale. Na ndio maana kwa sasa hivi ni ngumu sana kumuona mchezaji wa Yanga anataka kuondoka yeye, ila timu labda iamue kumwacha wao wenyewe. Mchezaji kama Bakari Mwamnyeto unaweza ukamuona ndani ya Yanga kwa sasa hivi hatumiki sana kuipambania Young Africans, lakini Young Africans wanampa ile thamani kwamba huu ni kapteni wa timu, amefanya makubwa katika misimu kadhaa akiwa na timu, ameshiriki kuongea na wachezaji wetu, kwa sababu kapteni anazungumza na wachezaji, muda mwingine kapteni anashiriki kuwaweka kwenye utulivu wachezaji. Misimu yote ambayo Simba ilikuwa inafanya vizuri kule nyuma, misimu minne inachukua ubingwa mara nne mfululizo, Mohamed Hussein alikuwa kapteni wa Simba Sports. Leo hii mchezaji huyu ambaye ni tegemezi ndani ya Simba anaondoka ndani ya Simba Sports Club, na tena baya zaidi anakwenda kwenye timu ya mahasimu wakubwa wa Simba.
Ndio.
Baya zaidi anakwenda Young Africans. Kaka, haya ni maumivu. Zimbwe ni mchezaji muhimu wa Simba, mchezaji ambaye ameishi kwa muda mrefu ndani ya Simba Sports Club, zaidi ya miaka 10 na ameishi ndani ya Simba.
Kama
Leo hii anakwenda kuondoka Simba, tena sio kwa uzuri, kwa ubaya. Hili ni tatizo.
Pesa yake hataki, haijalipwa. Hawezi kusaini mkataba mpya mpaka hela ile.
Sasa wewe kaka unafanya kazi sehemu, pesa yako hulipwi vizuri, utaendelea kufanya kazi kwa moyo? Nikuulize wewe ambaye Labda umeajiriwa ile na bosi wako. Bosi wako unafanya kazi, bosi wako wakupi mshahara kwa wakati. Utakuwa na moyo kweli wa kufanya kazi kwa moyo?
Ufanisi utapungua.
Alafu unataka ubingwa NBC? Unataka ubingwa kombe la shirikisho Afrika? CRDB Bank unataka? Utapata wapi? Wachezaji hawawezi kupambana kwa moyo. Na ndio maana leo kombe la FA dhidi ya Singida, umeona Simba imefungwa mabao matatu na Singida, watu wanajiuliza ile walifanya kusudi wachezaji wa Simba. Wameona hizi dharau sasa. Timu wameipeleka fainali kombe la shirikisho. Timu iko kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa wa NBC, lakini hawapati fedha zao kwa wakati. Hili ni tatizo. Na taarifa ambayo mimi ninayo, mwekezaji Mo Dewji anatoa mzigo.
Na kwenye speech yake alisema
Na kwenye speech yake amesema siku ya jana, mzigo anautoa, ila mzigo unapitia mikononi mwa watu.
B40,
Mikononi mwa watu.
B47 msimu huu.
Muda mwingine Mohamed Dewji watu wanamlaumu bure, lakini mzigo anatoa. Ukipita mikononi mwa watu wale ambao mimi nawazungumza kwamba sio viongozi, ni machawa. Simba inaendeshwa kichawa. Kuna viongozi wengi machawa, ni machawa wa mwekezaji.
Kama mara baada
Sasa hizo pesa ikishapita mikononi mwa machawa, machawa nao baada ya kumpa mchezaji haki yake wanataka nao wakati hapo hapo. Sasa fikiri utafika kwa namna hiyo? Shida yetu ni uongozi
okay.
na sio Mohamed Hussein peke yake kaka.
Ndio.
Nakwambia ni wachezaji wengi wa Simba ambao wanadai fedha zao. Wachezaji wengi wa Simba ambao wanatamani hata leo wavunje mikataba yao. Hawataki sisi tukisema ukweli. Wanataka sisi wazungumzaji tulikuwa tunawazungumzia madhaifu ya Simba tuwakosoe wachezaji. Hapana, shida ipo kwenye uongozi wa Simba Sports.
Kapteni kapteni kabisa wa Simba.
Wapo mashabiki wa Simba ambao ni wale wenye nguvu kubwa, wale kila siku wanawakosoa wachezaji. Eti Mohamed Hussein hawajitumi, wakina Kapombe wamezeeka, sijui wakina kaka. Ili uwe na familia bora, kwanza utakuwa uwe na baba bora na mama bora ambao wao ndio waongozaji. Watoto ndio wanakuja kuwa na tabia njema kwa sababu watafundishwa vitu vizuri.
Ndio.
Sasa Simba Sports haina viongozi bora ambao wao ndio kama wazazi. Timu wanayo, lakini viongozi ambao ndio wazazi hawawafundishi mambo mazuri.
Atawasajili vipi?
Kaka, nakwambia tena, msimu huu Simba wanakwenda kusajili kujiwinda na msimu ujao ligi kuu na kimataifa na michuano mingine.
Ndio.
Kama wataendelea na viongozi hawa waliopo, tusahau tena ubingwa.
Tusahau tena ubingwa na ndoto ya Mo Dewji ya mwekezaji alizungumza jana itatimia.
Nakwambia tena, nimemsikiliza Mo anakwambia kwamba yeye ana focus kimataifa, lakini namwambia kama ataendelea nao hawa aliyokuwa nao, ubingwa Simba tusahau,
Ndio. Bingwa Simba wa sawa.
kwa sababu ya uongozi.
Ndio.
Kuna fedha za wachezaji wanazipiga wao wenyewe, hazifiki kwa wachezaji. Kuna bonus hazifiki kwa wachezaji.
Ndio.
Mimi kila siku nitawapongeza viongozi wa Yanga kwamba Yanga wanaye kiongozi bora Engineer Said,
Ndio.
lakini uongozi wetu unatuangusha. Leo hii Mohamed Hussein akienda Yanga tunaumia, lakini shida imeanzia kwa viongozi. Kaka, kwa uwezo aliokuwa Mohamed Hussein akienda Yanga sisi tutaumia? Nakwambia tutadhalilika.
Wana Simba mtazalilika.
Tutadhalilika. Mohamed Hussein ni bonge la mchezaji. Yanga hata leo walikuwa wanamtaka yule, na taarifa nilizonazo sasa hivi baada ya kufuta utambulisho ni kwamba za ndani naelezwa ya kwamba tayari Mwamba akashafanya mazungumzo ya mwisho.
Kama alivyodokeza meneja wake Carlos.
Nakwambia mimi Mohamed Hussein, hii Yanga hii ya msimu ujao tutateseka kaka. Haya maumivu sisi tumechoka. Simba inatukosea, viongozi wetu wanatukosea.
Kuwasikiliza mashabiki na wadau wa soka wa Simba.
Wachezaji wakija wakitoka huko wakisajiliwa ndani ya Simba, tunasikia sifa zao wanazotoka nazo huko. Lakini wakishaingia Simba tu mambo yanakuwa tofauti. Huyu Mpanzu huyu kwa vitu ambavyo anaviona ndani ya Simba sasa hivi, na yeye anatamani kuondoka ndani ya Simba. Huyu Mpanzu huyu anatamani kuondoka ndani ya Simba.
Anatamani kuondoka ndani.
We timu kila msimu ukiisha maneno.
Wanakwambia sasa hivi wanafyeka fyeka.
Wenzenu Yanga sasa hivi, rais wa Young Africans unamuona kwa mabonanza kwa nini? Wachezaji unaona kwa mabonanza kwa nini? Hawana pressure. Ila sisi viongozi, wachezaji, yani shagara bagara. Kaka, tutaendelea kuteseka hii Simba na viongozi tulionao.
Utaendelea.
Shida ya Simba sio wachezaji, nasema tena
Shida ya Simba.
uongozi. Kwa sababu naamini kwa uongozi wa Simba uliopo, hata wasajili wachezaji wenye quality kama ile kina Lamine Yamal, Vinicius Junior, Kylian Mbappe, basi tutaendelea kuteseka kwa viongozi tulionao.
Ndio. Mtaendelea kuteseka.
Tutaendelea kuteseka. Uongozi wetu jitafakari.
Ndio.
Wao ndio wanachangia kwa ukubwa kushusha hari ya upambanaji ya wachezaji wetu. Wachezaji wetu sisi wanakuwaga na viwango vikubwa. Viongozi wanashiriki kushusha moyo wa upambanaji, pia sio wafuatiliaji. Sisi tutaendelea kusema siku zote, nasema mimi sio chawa, nimenyooka hivi, mwenye kuumia aumie, lakini nitaendelea kusema ukweli.
Utaendelea kusema.
Uchawa ndani ya Simba
Okay. Tunamaliza vipi kwenye hili swala?
ni mateso.
Mate.
Wafikiri mpaka Mohamed Hussein anakwenda kufuta utambulisho ya kwamba ni mchezaji wa Simba. Wafikiri nini kipo?
Kama kapteni kafanya hivyo wengine watafanyaje?
Kapteni wa timu kafanya hivyo, wafikiri kuna nini?
Do.
Kaka, ni mateso.
Kaanza kapteni msaidizi kaondoka.
Kaka, nakwambia siku mbili zijazo utakuja kusikia Elie Mpanzu naye.
Unasema?
Nakwambia Elie Mpanzu utakuja kusikia naye kakata.
Elia Mpanzu naye tusikie akitoa.
Kibu Dennis naye sasa hivi yuko Marekani kule, unaambiwa kuna timu ameenda kufanya majaribio. Akitiki kule. Kaka, kwa sasa hivi hakuna mchezaji ambaye anatamani kucheza Simba. Kwa sasa hivi wachezaji wameshachoshwa, wameona hii timu michosho. Kwa wachezaji wanachofanya, wanatafuta timu ambazo zinawataka. Wengine kaka,
Sio mchezo.
Timu ambazo zinawataka. Wafiki Kibu Dennis kule mambo ya tiki kule, afikiri atarudi Simba. Elie Mpanzu apate mchongo wa maana sasa hivi. Na ambao tunajua kwamba mkataba wake wa muda mfupi ndani ya Simba, afikiri atakubali tena kurudi Simba.
Kumbe ni kweli mkataba.
Lawama kila siku. Viongozi wanakosea wao, wanalaumiwa wachezaji. Nani atakubali kuingia kwenye mzigo wa lawama? Hakuna atakayekubali kuingia kwenye mzigo wa lawama. Na ndio maana mimi kila siku nitasimama kwa msimamo wangu, Simba kwanza maboresho yaanze kwenye uongozi, ndio muje muangalie benchi la ufundi na wachezaji.
Viongozi wake.
Wanashindwa kujifanyia brush kwanza wao wenyewe, wanaangushia zile zigo la takabovu wachezaji. Hili ni tatizo.
Viongozi wasajiliwe upya.
Sio wasajiliwe.
Ndio.
Wanachama wa Simba wana haki ya kuwaweka viongozi wanaowataka wao.
Ndio.
Katiba ya Simba kwanza ibadilishwe, wanachama wapya waweze kujisajili kama ambavyo wanafanya Young Africans.
Katiba kidogo.
Timu ile inaongozwa kizee, mababu. Wanachama wa Simba asilimia kubwa ni wazee, miaka 70 na ngapi, miaka 80 na ngapi, ndio wanachama wa Simba. Vijana wakiingia wanaingia na mawazo mapya. Young Africans waliwini, rais wao kijana, vice president wa Young Africans kijana. Ukija kwa wale vijana wale wa mambo ya media, wakina Priva, wakina Alikamwe wa social media, ni vijana.
Social.
Lakini Simba ukiangalia sisi ni wazee kaka. Timu yetu inaongozwa kizee, na ndio maana pia mafanikio yetu yamekuwa ya kudumaa, maendeleo yanadumaa ndani ya Simba.
Na wenzenu wanachanga mradi kuwaleta.
Wao uchaguzi wa Simba mwaka juzi nilikuwepo pale katika ukumbi wa JCC.
Waliokuwa wanaingia kupiga kura asilimia kubwa ni wazee, mababu. Mpaka unajiuliza hivi hii timu haina vijana? Sasa fikiri huyo mzee akishapewa 20,000, 30,000 afikiri hata mchagua. Lakini vijana tunakuwa na maamuzi. Kwa bwana wewe tupishe bwana. Kwa hiyo Simba ili ibadilike, cha kwanza wabadilishe katiba yao.
Ndio.
Wanachama wapya waweze kuingia kama ambavyo Yanga wanasajili wanachama kila siku.
Ndio. Okay.
Sisi tuna matatizo mengi kaka.
Simba kuna matatizo mengi.
Watu wamefanya hivi kuto kusajili wanachama wapya, wanaogopa nafasi zao zisije zikachukuliwa.
Ndio.
Wamejilinda hapo.
Sio mchezo.
Inatosha.